Twende! We tuko hapa Choma Day. Niko busy na boom mwenzenu, nimeshasema mama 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 mama, we choma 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 choma, unafanya nini nyumbani wewe? Na leo ni siku muhimu, tuko hapa Kilimani na kubwa zaidi ni Choma Day Festival kwa mwaka 2025. My dear people, mimi naitwa Rami Ramsey na kama unavyoona maandalizi sio yanaendelea tayari, kila kitu kiko sawa. Naomba niingie ndani nikuonyeshe yale yote ambayo yanafanyika hapa hivi sasa. Kama unavyoona mambo yameshataradadi, na kwa upande wangu wa kulia watu wameshaanza kuchoma nyama. Siku hii ya leo unapata nyama kwa bei rahisi kabisa, yaani kama nyama inauzwa 10,000 mtaani, leo nyama itauzwa shilingi 5,000. Unafanya nini nyumbani wewe? Njoo tuburudike. Naomba nikwambia kwamba mgeni rasmi siku hii ya leo ni Mheshimiwa Tulia Ackson. Huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuko na Moni Central Zone leo, tuko na Isha Mashauzi, bila kusahau Christian Bella Obama. Obama, Obama, Obama. My dear people, niko zangu hapa Kilimani. Hili ni tamasha la Choma Day Festival kwa mwaka 2025.
Mbuzi choma, niambie kiongozi.
Bwana, watu tunakula nyama sio mchezo. Tuko hapa katika viwanja vya Kilimani. Mkuu, uko vizuri?
Eh bana, niambie baba. Niko vizuri kama kawaida.
Bwana, huyu mbuzi ng'ombe huyu?
Huyo ni mbuzi, huyo ni mbuzi. Huyo ni mbuzi babu.
Mbona kama ng'ombe huyu?
Hatari. Huyo ni mbuzi.
Eh bwana.
Katengenezwa. Mau Take Away ndo mimi. Ukisikia Mau Take Away Dodoma ndo mimi.
Sawa. Siku hii ya leo tunachoma nyama kwa kutumia nishati safi.
Sawa sawa.
Kampeni ambayo alianzisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Samia Suluhu Hassan.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwanza tu niambie, kutumia nishati safi, wewe kama mchomaji, nafikiri
Na ni shefu pia, ni shefu, sio mchomaji, ni shefu.
Okay, cheko.
Yeah, ni shefu, yeah.
Tuzungumzie ile kwanza nishati safi.
Kwanza mimi nashukuru kwanza kwa fursa aliyotuletea Mheshimiwa Rais kwa nishati ya kutumia mkaa wa nani nini. Kwa hiyo kwanza nampa pongezi, anatuinua sisi wajasiriamali, tunaendelea kukua kiuchumi, tunaendelea kulea watoto wetu, tunaendelea kusomesha watoto wetu kwa sababu ya ujasiriamali. Kwa hiyo ulivyokuja huu mkaa umeturahisishia kazi yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa uhuru, kwa uangalifu zaidi. Kutokana kwanza tunapiga marufuku misitu kukatwa ovyo ovyo nini na nini. Kwa hiyo nishati imetusaidia sana. Yeah.
Wewe unadili na nyama gani zaidi, ng'ombe, kuku?
Yani hapa tuna ng'ombe choma, mbuzi choma, tuna sausage, tuna frigisi za kuku, kuna kuku wa kienyeji.
Bwana, hebu nikatie tena kidogo bwana.
Unahitaji nini?
Hizi nyama.
Unahitaji nini? Unahitaji ng'ombe, mbuzi?
Hebu naomba hebu nikatie ng'ombe kidogo nionje.
Ng'ombe kidogo.
Njoo bwana, njoo tu, njoo. Ngoja ngoja.
Hebu hoja hiyo ng'ombe.
Nimeonja mbuzi, naomba nionje na ng'ombe.
Umeonja? Hebu hoja ng'ombe mzee. Hiyo ni nundu imechomwa. Hiyo ni nyama kwenye ng'ombe, kuna sehemu moja inaitwa nundu.
Nguvu ya nishati safi.
Vibaya mno. Yaani hiyo ni nguvu ya nishati safi kabisa ya mkaa.
Okay, sawa. Unamwambia kitu gani mkazi wa Dodoma ambaye bado hajafika hapa?
Yaani wakazi wa Dodoma mpaka sasa hivi kabla hajafika hapa wanachelewa sana. Kwa hiyo nachoomba wajiandae haraka haraka wawe kuingia hapa kwenye ile eneo, kwenye ile tukio wajionee wenyewe. Yeah.
Bwana, hatari.
Umeiona sana. Hatari.
Bwana, shukuru sana, mimi nikuache endelee na kazi bwana.
Bwana shukuru sana Mau Take Away Karabashi Dodoma.
Sawa. Mambo vipi?
Asante sana.
Fresh naambie.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Emmanuel.
Na wewe uko hapa hapa?
Nipo hapa hapa kwa Mau Kalabash. Mau Take Away.
Okay.
Ndio.
Hebu niambie uharaka wa kutumia nishati safi kwenye uchomaji wa nyama.
Nishati safi.
Kwa maana ya gesi.
Uzi tano haina shida.
Gesi ni nzuri pia.
Angalia kwa.
Gesi ni nzuri pia ukiweka na mkaa pia ni mzuri. Lakini nyama ni laini, kuku wa laini. Ukitaka kutupata zaidi ukiachana na hapa Kalabash, The Bistro ndio utatupata kiuharaka.
Okay.
Vyakula ni vizuri, kuku wazuri, nyama nzuri.
Kama nyinyi mnachoma nyama hivi, kuna mtu ashaniambia wewe unaweza kaoa kweli wewe kwa namna hiyo?
Nishaoa blaza. Nishaoa tayari.
Okay.
Ehe, kwa hiyo siwezi nikakukatalia.
Niambie faida ya mwanaume kujua kupika.
Kujua kupika. Faida ya mwanaume kujua kupika, cha kwanza, huwezi ukapata shida. Umeona? Cha pili, utapika chakula kizuri, hata akija mgeni pia utamsaidia, hata shemeji kupika pia.
Okay. Okay.
Sawa.
Sasa mama sasa yuko wapi? Au mkuja mwenyewe?
Niko mwenyewe, nipo na bosi.
Sasa unamwacha mama kwenye tamasha kubwa kama hili kweli kaka?
Atakuja baadaye.
Au sio? Bwana, shukuru sana ndugu yangu.
Poa, asante.
Bwana, kameraman.
Salama.
Naomba kufahamu unaitwa nani?
Recho.
Recho. Hebu niambie unaenjoy kitu gani hapa?
Chipsi, kuna nyama choma, mishkaki, kila kitu kiko poa.
Umeonaje maandalizi lakini pia kwa ujumla tamasha umelionaje mpaka hivi sasa?
Naona anaendelea vizuri.
Wewe unapenda nyama gani zaidi? Ng'ombe, mbuzi, kuku?
Zote, yaani nataka nionje zote, zote nitakula. Hapa napata starter, then nitakuja mishkaki, nitakula kuku, nitakula mbuzi.
Unashtua kidogo kwanza starter chips. Sawa. Kwa mkazi ambaye mpaka sasa bado yuko nyumbani, unamwambia kitu gani? Kwa mkazi ambaye bado yuko nyumbani mpaka hivi sasa, unamwambia kitu gani?
Anapitwa. Aharakishe.
Unatamani kumuona msanii gani? Kwa sababu leo tuko na Moni Central Zone, tuko na Isha Mashauzi, tuko na Christian Bella Obama.
Christian Bella kwenye 1 na 2.
Kitu gani ambacho nakipenda kwa Christian Bella?
Nyimbo zake sura kama hizo ni bolingo bolingo zina utulivu. Unakula chakula chao kizuri alafu kinashuka kwa utulivu. Kombo nzuri sana.
Mashallah mama wewe. Umependeza.
Asante.
Mzee wangu.
Bana niambie.
Bana nimekula nyama mpaka nimechoka leo.
Umekula nyama mpaka umechoka? Na sio umechoka, mimi mwenyewe pia nimechoka kuuza.
Hebu niambie wewe kama mfanyabiashara wa nyama usiku huu. Mpaka sasa hivi ushafaidika?
Yaani nimekwambia simuona nimekuja na mbuzi wangapi, angalia jiko ishakuwa imebaki na kuku, mbuzi ishaisha, kila kitu ishaisha. Yaani hapa nimebaki nauza mbuzi kama unavyoona.
Bwana.
Yaani kama unavyoona wateja hapa wako wengi wa kutosha. Yaani kama unavyoona wateja wako wa kutosha, kwa hiyo nawaambia walioko nyumbani sasa waamke waje huku. Waje Choma Day hapa Kilimani.
Wale wapi?
Waliolala waamke waje Choma Day.
Kwa ushamaliza mbuzi,
Nishamaliza mbuzi, sasa naagiza wengine tena. Na ng'ombe nakwambia walai bilai.
Acha.
Yaani baba ni babu kubwa. Hii ni balaa.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba tamasha hili limekufaidisha kwa namna moja au nyingine.
Limenifaidisha pakubwa sana, watoto wataenda shule, wataenda yani wataenjoy kwanza kesho. Lazima niwatoe out.
Naona wateja huko bado wanataka
Yaani bado wanahitaji mzigo na nishamaliza na bado wako kwangu. Hata mimi sielewi nifanyeje.
Haya bwana.
Bado wako kwangu.
Na Choma Day, Happy Kesi in the building. Mambo vipi mama? Tuko vizuri? Mimi nafurahi kukuona unajua. Happy Kesi Aluminium leo ndani ya Choma Day. Hebu kwanza zungumza chochote.
Mimi nafurahi kuwepo hapa, mmeandaa kitu kizuri.
Wewe umependa nini hapa zaidi?
Nyama, kula.
Unapenda kula?
Sana.
Umekula, umeenjoy nini? Mbuzi, kuku?
Kuku na nili ni nyama ya mbuzi. Nzuri sana, nyama ya mbuzi napenda.
Leo nyama zimechomwa kupitia nishati safi. Chochote cha kuzungumza pengine unaweza
Sana sana labda niwaambie mwe mnazifanya fanya hizi vitu kama hivi mwe mnavifanya. Kama mnaweka hata mara mbili kwa mwaka.
Okay. Watu wanapenda eh?
Watu tunapenda. Ni vile tu vinakuwa vitokee mara kwa mara.
Uko na nani leo usiku?
Kuna ndugu zangu hapa.
Familia?
Familia kama kawaida.
Eti kama kawaida. Bwana huyu, bwana huyu. Eti kama kawaida. Mr. yuko wapi?
Wewe Mr. unamtakia nini?